Tujifunza habari za Roho wa Kristo. Andika hivyo. Warumi sura ya 8 mstari wa 9. Aliyefika some. Roho wa Kristo. Tujifunza habari, tunataka tumjue habari. Wewe ukisikia Roho Mtakatifu akili yako inakimbilia tu kwenye kunena. Sasa inatakiwa umjue Roho Mtakatifu. 8 mstari wa 9 soma.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho.
Ehe. Ndio.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Lakini mtu yoyote asipokuwa ana Roho wa Kristo. Tumuona anaitwa Roho wa Mungu, halafu mahali hapo ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Pale B yake inasema lakini Roho wa Kristo akiwa tena wapi? Maana yake anaitwa Roho wa Kristo. Sawa sawa na mapepo yanaweza kukaa ndani ya mtu. Kama unaamini mashetani yanakaa ndani, kwa nini usiamini Roho Mtakatifu anaweza kukaa ndani yako? Kama unaamini mizimu inaweza kukaa ndani, kwa nini usiamini kwamba Roho wa Mungu anaweza kukaa? Kumbe na Roho wa Mungu anakaa ndani. Sema Roho wa Mungu yuko ndani yangu, ameweka makao ili tushauriane, ili tuzungumze.
Roho yuko ndani yangu, ameweka makao tushauriane, tuzungumze.
Sema amen.
Amen.
Anaitwa Roho wa Kristo.
Yes.
Sema ninaye Roho wa Kristo ndani yangu.
Ninaye Roho wa Kristo, sina
Sina roho mashetani, sina roho mapepo.
roho ya yangu iko Roho.
Ndani yangu yuko Roho. Huyu ndiye mfariji wangu, huyu ndiye mwalimu wangu anayenifundisha.
Mfariji wangu, mwalimu wangu anayenifundisha.
Soma Yohana 16 mstari wa 7. Tunamtafuta Roho wa Kristo. 16 mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Ndiyo.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
yawafaa ninyi mimi niondoke,
yawafaa mimi niondoke,
kwa maana mimi nisipoondoka,
kwa maana mimi nisipoondoka,
huyo msaidizi hatakuja kwenu,
huyo msaidizi hatakuja kwenu.
bali mimi nikienda zangu, nitampeleka kwenu.
Mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Sasa swali, Yesu ameondoka hajaondoka?
Ameondoka.
Sasa kama ameondoka, huyo msaidizi amekuja hajaja? Yuko wapi? Yuko ndani yako. Sema amen. Sema ninaye Roho ndani.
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 Msaidizi wangu, msaada wangu.
Msaidizi wangu. Msaada wangu.
Sema amen.
Amen.
Jipigie makofi kwa sababu unaye Roho.
Amen.
Simona, unaye Roho au una? Yesu ameondoka hajaondoka? Lakini nyinyi haufaa mimi niondoke, kwa sababu nisipoondoka huyo msaidizi hawezi kuja. Maana yake kwa jambo la kawaida, mtu ambaye umezoea kukaa naye, mtu ambaye umezoea kuishi naye, ghafla unamwona ameondoka, unajisikiaje? Angalia tu kwa mfano mtu anapokufa. Angalia msiba. Juzi mahali hapa, jana siku ya soko, juzi mtu mmoja akapewa taarifa ya msiba akiwa kwenye gari, pale pale ni kilio. Maana yake akaanza kulia. Sasa Yesu Kristo, maana yake mtu ambaye anawaambia leo mliozoea kuishi naye, mliomzoea kama mwalimu wenu, mnaziona kazi zake, kesho anawaambia mimi natakiwa. Kumbe ingepaswa wafurahi. Kwa nini? Kwa sababu yale mambo ambayo alikuwa anayafanya Yesu wasingeyafanya bila yeye kuondoka. Maana yake zile kazi alizokuwa anazifanya Yesu wasingezifanya bila Yesu kuondoka. Ndio maana sema yawapasa mimi niondoke, kwa sababu mimi nikiondoka yule Roho ndio atakuja kwenu. Kazi za kuponya, maana yake watu leo wasingekuwa naponya. Kwa nini? Ndio maana Yesu, lengo la Yesu kuja awepo duniani, kuwepo kwake duniani akuonyeshe wewe anavyofanya yeye ili wewe uone. Sasa kwa nini? Kwa sababu ile roho iliyokuwa ndani ya Yesu ndio ilikuwa inafanya kazi. Sasa kadhalika ndio maana ilitakiwa aondoke yeye, halafu yule roho wa Yesu aje akae ndani yako. Soma tena urudie.
Mstari wa 7.
Ehe.
Lakini
Anawaambia
yawafaa ninyi mimi niondoke,
yawafaa ninyi mimi niondoke,
kwa maana mimi nisipoondoka
kwa maana mimi nisipoondoka
huyo msaidizi hata kuja kwenu,
hata kuja kwenu,
bali mimi nikienda zangu
bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
nitampeleka kwenu.
Maana yake Kiswahili kizuri, nitamleta kwenu. Kwa unaye Roho ndani. Sema asante Yesu kwa kunipa Roho ambaye ni msaidizi.
Yesu kwa kunipa Roho ambaye ni msaidizi.
Kuondoka kwako kwangu imekuwa faida, kwa sababu usipoondoka usingeondoka, nisingeweza kukuona, nisingeweza kuona kazi zako, nisingeweza kuona mashauri yako, nisingeweza kuona maajabu yako.
Kuondoka kwako kwangu imekuwa faida, kwa sababu usipoondoka usingeondoka, nisingeweza kukuona, nisingeweza kuona kazi zako, nisingeweza kuona mashauri yako, nisingeweza kuona maajabu yako, kwa sababu umeondoka.
Kwa sababu umeondoka, ninatumaini yako mambo Mungu nitaweza kuyaona.
Ninatumaini mambo Mungu wako.
Asante Yesu, asante msaidizi wangu.
Asante Yesu, asante msaidizi wangu.
Sema amen.
Amen.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu Kristo,
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
tembea na Yahweh, tembea na Baba, tembea na Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Iwe sokoni, iwe shambani, iwe dukani, haleluya, iwe shuleni, hata chooni, iwe bafuni, haleluya, amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Kila mahali unaye Yesu, sema amen. Hata chooni yupo. Haya, soma tena katika kile kitabu cha 20:22 Yohana. 20:22 Yohana.
Mstari wa 22.
Kwa nini anaitwa Roho wa Kristo? Ndiyo.
Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho. Sema asante Yesu kwa kunivuvia, nami ninapokea hiyo Roho ndani yangu. Sitajiongoza kwa akili yangu.
Sitajiongoza kwa akili zangu.
Roho Mtakatifu, wewe ndio kiongozi, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu ndio kiongozi katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Anaye akiisha kusema hayo, akawavuvia akasema, pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa wale waliovuviwa, neno la mtu mmoja ndio neno la watu wote. Maana yake Roho Mtakatifu baada ya Yesu kufufuka akawatokea, au ni wanafunzi, utasoma hiyo kwa wakati wako, wakiwa wamekaa kwa hofu ya Wayahudi, wamefunga milango. Kwa ghafla Roho wa Mungu anakuja. Roho wa Mungu anakuja, anaingia ndani. Yesu anawatokea, aliwatokea kama nani? Kama Roho. Akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni. Pokeeni nini? Roho Mtakatifu. Ghafla maana yake Mungu alianza kuweka makao rasmi ndani ya watu. Hiyo siku aliingia ndani. Hawakuanza kunena kwa lugha. Hawakuanza kunena kwa lugha. Lugha walianza kuzinena siku ya Pentekoste. Lugha walianza kutamka siku ya Pentekoste. Sema amen. Kwa walikuwa na Roho ndani yao. Roho alikuwa ameweka makao ndani yao. Somo linasema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Kristo. Kwa hiyo hayo majina, Roho wa Bwana, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo. Yako mengi, nitakupa mengine. Matendo ya Mitume 2:32 mpaka 33. Matendo ya Mitume 2:32 mpaka 33.
Mstari wa 32.
Ehe.
Yesu huyo Mungu alimfufua,
Yesu huyo Mungu alimfufua,
na sisi sote tu mashahidi wake.
na sisi sote tu mashahidi wake.
Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia.
Ehe. Ehe. Ehe, sikiliza. Haleluya. Sikiliza, akiisha kumfufua huyo Yesu Akampandisha juu, akamweka kule kwenye kiti chake. Anasema kwamba akamwaga ile ahadi ya Roho, akamwaga yule Roho, akamimina yule Roho. Sasa na sisi tu mashahidi, hiki mnachokiona leo manake ni ile ahadi, yule Roho alimwagwa lini? Yule Roho sio siku ya Pentekoste. Aliingia lini yule Roho ndani ya watu? Kwenye Yohana 20:22, akiisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Yesu alipo.
Kwa ile siku unapookoka tu, ile siku unapomwamini Kristo tu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, manake Roho wa Mungu aliingia ndani yako. Ile siku tu ulipompokea Kristo ukamwamini kwa moyo, ukasema ninaamini ya kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Sasa kitendo hicho manake Roho Mungu aliingia ndani yako.
Amen.
Akawavuvia akawaambia pokeeni. Sasa sikiliza, neno la Mungu linasema kwamba na sisi tu mashahidi, ile ahadi amemwaga yule Roho. Ndio kwenye ile siku ya Pentekoste. Alitokea wapi? Alitokea wapi? Juu. Alitokea ndani yao. Simenielewa? Kwa Roho wa Mungu alitokea ndani, alikuwemo ndani yao, maana yake alidhihirika, udhihirisho. Siku ya Pentekoste maana yake ilikuwa ni siku ya sikukuu ya mavuno. Ni siku watu walikuwa wanavuna, sio siku ya Roho Mtakatifu. Simenielewa? Sio siku ya Roho Mtakatifu, ilikuwa ni siku ya mavuno, sikukuu ya mavuno. Watu walikuwa wakivuna chakula, walikuwa wanapeleka vyakula vyao pale Yerusalemu. Sawa? Ehe, sikukuu. Kama zamani, kwa mfano zamani sisi kidogo tuliokula chumvi. Zamani kwa hizo sikukuu zilikuwa gepo. Kienda Sukumani huko watu wakishavuna, kuna sikukuu, wale wanapeleka mangoma kule, kulikuwa na mangoma, vyakula tayari pale nani vingi, pesa nyingi, kwa hiyo mangoma yanakuja ya nani. Kwa na zamani sasa kile kipindi kulikuwa na hivyo vitu. Sasa watu wakiwa pale ile siku, kwa sababu ilikuwa ni watu wamekutana, watu wa kila aina wamekusanyika, sijui watu wa Italia kule, watu wa wapi wamekusanyika pale. Sasa na Mungu akamwaga ile roho pale pale kwenye ile sikukuu ya mavuno ya misosi, akamwaga pale. Kulikuwa kuna watu wakati wananena pale watu kwa lugha wakasema, hawa watu wengine sio wa nani? Mbona wanaongea lugha zetu? Kwa nini? Watu walikuwa wamekusanyika kila aina pale. Tunaelewana eh? Kwa nini anaitwa Roho Mtakatifu? Kwa nini anaitwa Roho wa Kristo? Kwa sababu zifuatazo.